Soma neno la Mungu. Kwa mfano, mnaona haya maturubai. Mwaka jana tulinunua haya maturubai, yalikuwa mapya mazuri, na tumezunguka maeneo mbalimbali nayo mwaka jana, lakini naamini mwaka huu maturubai lazima tununue mengine kwa sababu ya safari ndefu ambazo tuko nazo za semina la hema mwaka huu, na huko tunakokwenda mahali pengine kuna upepo mkali sana. Shukruni watu wa Tukuyu, Mungu ametusaidia, lakini kuna maeneo mikoa mingine mkienda kuna upepo mkali kweli kweli. Kwa hiyo mpaka maturubai yaliyokuwa store tulishayatoa na bado nayo yamechanwa chana. Kwa hiyo unapotoa sadaka yako kesho, fahamu unachangia huduma ya Soma Neno la Mungu. Tuna vipindi tunarusha kwa njia ya redio, tunalipa. Tuna viti tunahitaji kununua. Tumeanza mpango mwaka jana, mwaka huu wa kununua lori letu kubwa la huduma. Tumelipa asilimia kubwa sana, tumebakiza kidogo, na ilikuwa tuje nalo huku. Lakini unapotoa sadaka yako fahamu kabisa kwamba unagharamia huduma ya Soma Neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Siwane, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wahudumu wanazo hizo bahasha ambazo wanaweza kukugawia kama ulikuwa hujachukua kwa ajili ya toleo la kesho. Tumeenda sawa mpaka hapo. Wakati wengine wananunua vitabu na wengine wanachukua bahasha hizo. Praise, dakika chache wimbo wa kuabudu. Karibu. Tukifanya hili zoezi haraka haraka kwa wale ambao wananyosha mikono ili tupate kuungana nao. Wengine wametoa sadaka, wengine wamechelewa, ila wanahitaji kutoa sadaka. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, nichukue nafasi hii kuwakaribisha watu wote ambao mnatufuatilia katika redio. Tuna redio yetu ya radio.mwakatwila.org ambayo unaweza kuipata kwa njia ya simu yako ya mkononi. Kwa wale ambao wana simu ambazo wanaweza kabisa wakapata internet, unaweza ukapata hiyo redio yetu kabisa mahali popote ukiwepo duniani unaweza ukapata. Bwana Yesu asifiwe sana. Siwane, Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa unahitaji labda kujifunza kupitia masomo mbalimbali ambayo tunafundisha. Kwa hiyo ni rahisi zaidi ukienda kwenye mtandao wa internet, ukifungua hapo ndani kwenye simu yako kwenye eneo anaita Google, ukigoogle utakuta kitu kinachoitwa, ili ifungue vizuri zaidi, kuna kitu anaita Chrome. Kama simu yako ina Chrome, ile browser ndio nzuri zaidi. Ukiandika tu radio.mwakatwila.org utakuwa umetupata. Au ukiingia tu kwenye browser yoyote ile ambayo unaitumia kufungua. Najua wengi wana simu za maana sana hapa, ila bahati mbaya hata haya anazungumza anaweza kufikiri simu yake haina, lakini inayo. Ukifungua, ukiandika pale radio.mwakatwila.org utaikuta hiyo redio. Mahali popote ukiwepo duniani utapata masomo yetu. Asubuhi tuna vipindi saa 12, mchana tuna vipindi saa 7, na jioni saa 12 tuna vipindi. Na kama jioni tupo live kama hivi tuna semina, utakuwa unatupata live. Tunamshukuru Mungu tunapokuwepo hapa, kuna watu sehemu mbalimbali duniani wanatufuatilia na huwa wanatutumia message kwamba wamepokea kitu na wao, ili tunamshukuru Mungu sana. Pia tuna redio, asante praise, asante. Tuna redio Lungwe FM wako hewani, tunashukuru watu wa redio Lungwe na tunamshukuru Mungu. Pia tuna redio Baraka FM ambao nao wanarusha vipindi hivi kutokea hapa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba somo hili linasikika karibu mikoa yote ya nyanda za juu kusini magharibi, kila siku jioni tunapokuwepo hapa, na wengine wanakuwa pamoja nasi huko manyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Siwane, Bwana Yesu asifiwe. Nataka nilete neno la Mungu sasa. Inua mkono wako wa kulia juu. Baba, Ni wakati mzuri ambao tunakaribia tena madhabahu yako takatifu. Naomba katika jina la Yesu Kristo tufundishe. Karibu mwalimu mwema, Roho Mtakatifu. Fundisha kila mmoja aliyoko mahali hapa kwa lugha nyepesi ya kueleweka kabisa. Ni kwa jina la Yesu nasimama kinyume na ila na mipango yote ya shetani ya kujaribu kuzuia neno la Mungu lisieleweke. Kila aliyoko mahali hapa kampe nguvu ya kuelewa kwa jina la Yesu Kristo. Nitumie unavyotaka Bwana, nami najinyenyekeza kwako kwa jina la Yesu. Karibu Roho Mtakatifu, tufundishe na wote tuseme amen. Amen. Kwa wewe ambaye ni siku yako ya kwanza, tuna somo zuri ambalo hili ni kipindi chetu cha 5. Kichwa cha somo: jifunze kujua misingi au vyanzo vya magumu au matatizo unayokutana nayo kabla hujaamua kuyashughulikia. Jifunze kujua misingi au vyanzo vya magumu au matatizo unayokutana nayo kabla hujaamua kuyashughulikia. Hiki ni kipindi cha 5. Zaburi sura ile ya 11 mstari wa 3. Zaburi sura ile ya 11 mstari wa 3 ndio uliobeba msingi mzima wa somo tulilonalo. Zaburi sura ile ya 11 mstari wa 3, maandiko yanasema, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Mistari hiyo ukiangalia ni swali ambalo Mungu anauliza, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Unaweza ukapata majibu mengi sana kutoka kwa Roho Mtakatifu. Ikiwa leo hii misingi imeharibika mahali fulani, mwenye haki atafanya nini? Unaweza ukapata majibu mengi sana. Moja ya jibu ambalo nilipokea na nilijifunza, kwanza nilianza kuangalia wazi kabisa mwenye haki ni nani. Biblia inasema mwenye haki ni mtu yule aliyemwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi. Maandiko yako wazi kabisa. Yanasema kila mtu aliyemwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi amehesabiwa haki. Kwa maana hiyo, maandiko yanapozungumzia mwenye haki yanamzungumzia mtu amwaminie Yesu. Huyo mtu mwenye haki amwaminie Yesu ndiye anayeulizwa swali, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Neno misingi tuliangalia maana yake nzuri ni vyanzo. Neno misingi ni chanzo au vyanzo. Sasa hata magumu au matatizo ambayo mwanadamu anaweza kukutana nayo yana vyanzo. Kwa hiyo kama unataka leo hii uanze kuondoa magumu mbalimbali unaokutana nayo wewe mwenyewe au jamii au familia, lazima uanze kuangalia kwanza vyanzo vya hayo magumu. Ndio somo ambalo tuko nalo hapa, na tumeanza kuangalia wazi kwenye kitabu cha Isaya sura 61 mstari wa kwanza mpaka ule wa 7. Biblia iko wazi kabisa, inafundisha hapa ndani namna ambavyo Mungu anazungumza mwenye haki inatakiwa afanye kitu gani. Maandiko yanafundisha mtu mwenye haki ambaye amehesabiwa haki na Bwana, moja ya mambo ambayo anatakiwa ayafanye ni kujenga mahali palipobomoka. Biblia inasema kwenye Isaya sura 61 kwamba watu waliohesabiwa haki wanatakiwa wajenge mahali palipobomoka. Kwa hiyo kama umehesabiwa haki, wewe ni mjenzi. Na ili uwe mjenzi mzuri lazima uanze kucheki misingi mbalimbali ambayo inawezekana kabisa ilishajengwa lakini imekakaje, au vyanzo vya mambo mbalimbali ambayo inawezekana hayampendezi Mungu. Wewe ndio unatakiwa ubomoe vile vyanzo na uanze kuweka vyanzo vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Swani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa sitaki kurudi kule nyuma, ndio maana tunatunza masomo haya kwa njia ya DVD na tunatunza masomo haya kwa njia ya audio, na ninamwamini Mungu kabisa kwamba hata ukitaka hizi DVD za jana, juzi na majuzi, ukienda kule nyuma utaenda utapata. Jana tulisogea mbele kidogo, tuliingia ndani kidogo kuangalia ule wajibu ambao tunaupata kwenye kitabu cha Isaya sura 61 mstari wa kwanza na wa 4. Ngoja nisome. Anasema hivi: Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Moja ya ajenda ambayo tulikuwa tunaangalia jana na juzi ni Eneo lile la kuona kwamba kuna watu ambao wamefungwa, na kwa kuwa hao watu wamefungwa, sisi tunatakiwa tuwafungue waliofungwa. Kila mtu mwenye haki aliyehesabiwa haki na Bwana amepewa wajibu wa kuhakikisha anawafungua waliofungwa. Na tukaingia mbele kidogo jana, tukaingia kuanza kuangalia vifungo mbalimbali ambavyo unaweza ukakuta amefungwa. Inawezekana mtu mwenyewe mwenye haki amefungwa, au kama wewe umefunguliwa unatakiwa uanze kuangalia wenzako wamefungwa. Na tukaanza kuangalia chanzo. Unajua toka siku ya kwanza mpaka leo tunaangalia chanzo kimoja tu cha wachawi. Chanzo kimoja tu cha wachawi. Vipo vyanzo vingi sana vya matatizo, lakini Mungu nimeshangaa anatusukuma hapo hapo, wachawi, wachawi. Ili sisi kama kanisa, na mnisikilize waombaji mlioko hapa, moja ya mambo ambayo natakiwa muyaombee sana, kuyakemea, ni haya Mungu anayotufundisha. Ndiyo yanayobana vitu vyetu vingi. Kwa hiyo mnavyoomba, shika haya, omba, changanya na yale mengine ili usilisahau. Kemea, omba, omba kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naona kuna watu wanahangaika na yule mama kule, sijajua ni nini, naomba kawasaidie, wape hata ushauri. Sijajua ni nini, ni mgonjwa au ni vipi. Watu wote wanaangalia kule, niangalie mimi usoni. Jana nilianza kukuonyesha vifungo mbalimbali ambavyo mwenye haki unatakiwa uanze kuvijua, na ukivijua hivyo vifungo uanze kujua chanzo kinachowafunga ni nini. Leo nataka nisogee mbele tena kwenye kona hiyo, alafu tutaona kama Mungu atatupatia nafasi, muda utakuwa umetosha, tutaenda kuangalia swali lingine, lile swali la 4. Mpaka sasa tuna maswali matatu. Swali la tatu lilikuwa kwa nini watoto wa Mungu wengi na watu wanaotuzunguka wamefungwa? Ndio hiki tunajaribu kuangalia. Leo nataka nikakuonyeshe kitu kingine ambacho kinaweza kikawa kimefungwa, na mimi na wewe tunatakiwa, kama tumepewa Roho Mtakatifu yuko juu yetu na tumehesabiwa haki, tunatakiwa tuhakikishe hicho kitu tunafungua au tunawafungua hao watu. Nayo andika, ni kifungo cha nafsi. Andika kifungo cha nafsi. Kifungo cha nafsi. Sikiliza, watu wengi hawajui ya kwamba moja ya chanzo cha matatizo ya watu wengi sana kwenye maisha yao ni mfumo wa nafsi zao, namna ambavyo hazijawa salama. Na nikisema nafsi, naweza kuta hujui nafsi ni nini. Labda nijaribu hivi. Neno nafsi maana yake ni pumzi hai ya Mungu aliyompulizia mwanadamu. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya pili. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya pili. Angalia ule mstari wa 7. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya pili mstari wa 7. Utaona Biblia inazungumza kitu kinachoitwa nafsi kwa mara ya kwanza. Mwanzo sura ya pili mstari wa 7 anasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo ile pumzi ambayo Mungu amepulizia wewe ndio tunaita uhai, au kwa lugha nzuri inaitwa nafsi. Wote tuseme nafsi. Kanisa sema nafsi. Kwa lugha nzuri pia nafsi inajulikana kama moyo. Sasa sio ule moyo ambao ni wanyama, hapana. Lazima uanze kujua kutofautisha. Ukisikiliza wanasema moyo, lazima ujue moyo upi. Biblia inapozungumzia moyo wa mwanadamu haizungumzii moyo wa nyama. Kuna moyo wa nyama unaosukuma damu, lakini kuna kitu kinachoitwa moyo ambacho kwa lugha nzuri inaitwa nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Siwaoni wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatufundisha Mungu ametuumba kwenye maeneo makuu matatu.
Roho, nafsi na mwili. Roho ndio mfano wa Mungu, ikapewa uhai hiyo roho yako. Uhai huo ndio tunaita nafsi. Ndio maana mtu au wewe una umilele. Unajua watu wengi tukisikia neno umilele tunajua milele tu kwenye uzima. Hata ile habari ya kuchoma moto nao kuna umilele. Yaani mtu hafi, mtu ni wewe. Sikiliza, inua kichwa. Mtu hafi, mtu ni wewe ambaye umeumbwa kwa mfano wa Mungu ambaye ni roho. Wewe hufi, una umilele. Neno kufa, labda kwa lugha nzuri niseme hivi, ukisikia neno kufa kwa kibiblia ni kutengana. Mtu au roho ambayo ni wewe apewa mwili ambao ni huu tunaita udongo, akapuliziwa pumzi hai ambayo inaitwa nafsi, akapewa kitu kingine ambacho ndicho ambacho leo hii watu wengi wanakiangalia, huu mwili. Huu mwili ndio umeruhusiwa uishi kwenye huu ulimwengu. Baada ya dhambi kuingia, huu mwili huwa una tabia ya kutengana na roho. Tukisikia mtu amekufa, anakuwa roho yake imetoka kwenye mwili. Bwana Yesu asifiwe. Sione, Bwana Yesu asifiwe. Roho yako ikitoka kwenye mwili ndio tunasema amekufa. Kwa lugha nzuri, tumetengana sisi na yeye, na yeye ametengana na mwili wake. Siku moja tena, wakati naishi Tukuyu hii, nilikuwa nakaa Msasani. Nimetoka kwenye maombi, nilikuwa naomba maombi marefu sana. Nilikuwa napenda kuomba na hata sasa napenda kuomba. Nikipata muda wa kuomba napenda kuomba maombi marefu. Maombi marefu ni mazuri kuliko ni mafupi. Ukipata muda tumia. Mimi napenda kukaa hata masaa mangapi sijui kwenye maombi. Baada ya yale maombi, nakumbuka siku ile Mungu alinifanyia kitu cha ajabu sana. Nilishangaa ghafla kama kuna nguvu imenifunika. Yaani kitu kimefanya pap kama umeme, alafu ghafla nikaona natolewa kwenye mwili. Sijui nikuelezeje. Ni sawa na mtu ambaye anavua nguo. Yaani nikajikuta Stephen, mimi kama mimi niko huko. Alafu mwili wangu huko pale. Na wakati ananitoa maeneo haya hapa yaliuma. Yaani nilisikia maumivu maeneo haya. Ndio maana nikaanza kusema, kuna watu wanaokata roho, wanaokufa, wanahangaika sana, eneo wanagombana. Mimi najua kidogo. Yaani najua kidogo sasa kuna maeneo yanauma. Bwana Yesu asifiwe. Swali, Bwana Yesu asifiwe. Nikawa niko huku na mwili wa roho. Najiona niko huku, alafu mwili wangu huko huku. Alafu niwaambie, mwili ni mbaya. Yaani huu mwili wa kwako huo, unajua saizi unajidanganya. Wewe subiri ufe, ndio siku hiyo utanikumbuka kwamba Mwakatwila alisema. Yaani mwili ni mbaya, yaani ni mbaya. Roho kurudi kwenye mwili haitakagi. Yaani mimi kurudi kwenye mwili sikutaka. Kwa sababu ni mbaya mwili. Hivi tunauogesha, tunaulisha, tunaona huko bomba, hamna lolote. Nikakaa pembeni muda mrefu. Alafu akanirudisha. Niliporudi nikapiga chafya kabisa. Na nikaanza kuona mzunguko wa damu kabisa. Nikaanza kujiuliza maswali. Nini maana yake? Mungu, nini maana yake? Sijui. Baada ya siku nyingi kidogo, Bwana akaanza kunifundisha somo na anafundisha ya roho, nafsi na mwili. Ni somo zuri sana kwa watu ambao wanataka kutembea katika ulimwengu wa roho. Ukijifunza somo la design hiyo litakusaidia sana. Sasa sikiliza. Hiyo nafsi ambayo ndio pumzi hai ambayo Mungu alikupa inawindwa sana na shetani. Tena unaweza kukuta kulikoni hata roho yako, kwa sababu shetani akivuruga nafsi yako amevuruga mfumo mzima wa roho yako na mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Sione, Bwana Yesu asifiwe. Chanzo cha matatizo ya watu wengi ambao leo hii Biblia inasema tuwaweke huru, kinaweza kikawa kiko kwenye nafsi zao, au kwa lugha nzuri kwenye mioyo yao, ikawa ndio haijakaa sawa, na inawezekana ikawa imefungwa. Na baada ya kufungwa, huyo mtu ambaye alipewa hiyo nafsi hawezi akawa huru hata siku moja. Utakuta ni mtu anaitwa mtu, lakini mambo aliyonayo sio mazuri. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu unaposoma Biblia, Mungu aliweka akili kwenye nafsi.
Andika. Unaposoma Biblia, Mungu aliweka akili kwenye nafsi. Neno akili maana yake ni, hata hivyo inazungumza, unaweza kukuta unanisikiliza wewe, lakini ngoja tuende taratibu. Tukifika kwenye eneo la kwanza leo kufungua nafsi, yaani mimi nawaambia watu wengi wataanza kuona, ala, kumbe mimi naishi kwenye nyumba ya kuvuja. Hamjaelewa. Neno akili maana yake ufahamu. Andika. Neno akili maana yake ufahamu. Akili maana yake kuelewa. Akili maana yake kujua. Akili maana yake kutambua. Kwa sababu unaweza ukajua usitambue. Unaweza kabisa ukajua ila usitambue. Akili ni kukumbuka. Cheki, cheki, cheki. Watu wengi kama wana kumbukumbu. Hata nikikwambia mstari tuliosoma mwanzoni hapa ukoje, utashangaa. Akili ndani yake ina nguvu ya kuumba, au niseme kubuni. Mungu ana akili. Alivyotuumba kwa mfano wake, aliweka ndani yetu akili ili tupange, tubuni. Ndio maana unakuja kukuta mwanadamu alivyoumbwa yuko tofauti na ng'ombe. Mwanadamu alivyoumbwa yuko tofauti na farasi. Wewe unaweza kabisa ukatengeneza kiti, ukatengeneza nyumba, ukatengeneza nguo. Hiyo iko kwenye eneo la akili. Mwambie mwenzako unaelewa wewe? Sone, mwambie mwenzako unaelewa wewe? Haleluya. Sone, haleluya. Na Mungu kama kuna kitu kinamsikitisha ni pale anapoona wanadamu hawana akili. Sasa ninapozungumzia akili leo utanielewa sana. Watoto wa Mungu wengi hawajui kabisa kwamba ndani ya nafsi kuliwekwa akili. Hata nikizungumza hivi wengine anaweza akasema kivipi? Angalia kitabu cha Ayubu mfano. Kitabu cha Ayubu sura ile, Ayubu sura ile ya kitabu cha Ayubu sura ile ya 32. Ayubu sura 32, angalia mstari wa 8. Nataka nifundishe polepole kwa sababu ni elimu kubwa kidogo, ili angalau uelewe kwa lugha nzuri, uwe na ufahamu. Anasema hivi: lakini imo roho ndani ya mwanadamu, na pumzi za Mwenyezi huwapa akili. Kumbuka tulikotoka. Mungu ametuumba kwa mfano wake ambao ni roho, akatupa pumzi yake ambayo inaitwa nafsi. Sasa angalia hapa, Biblia inasema hivi, lakini imo roho ndani ya mwanadamu. Wewe ndio mwanadamu, ndani yako kuna roho. Alafu akaipa kitu kinachoitwa pumzi hai, pumzi za Mwenyezi ambazo ndani yake zimebeba nini? Biblia inasema huwapa akili. Kwa hiyo akili imekaa kwenye nafsi au imekaa kwenye pumzi ya Mungu. Sasa mnisikilize sasa, kwa nini nimeanza na mtindo huu? Shetani leo hii ili aivuruge roho ya mwanadamu, atakachoenda kushambulia inawezekana akakifunga kabisa ni nafsi. Anatafuta nini? Anatafuta kukuondolea nguvu ya akili. Nikizungumza hivyo unaweza ukasema mimi nina akili, lakini ngoja tuende polepole, utagundua ninachokuambia. Cheki, watoto wa Mungu wengi sana, maisha tunaoishi, tabu tulizo nazo, ukikaa na Mungu atakwambia hamna akili. Yaani hicho hicho. Ngoja tuende polepole. Yaani ukienda kwa Mungu ukamuuliza juu ya watoto wake, mimi ni mtumishi na Biblia inatufundisha sisi ni tumehesabiwa haki. Kama tumehesabiwa haki, lazima tuanze kuangalia matatizo ya watu ili tuwafungue.
Manake wewe na mimi lazima tuanze kuangalia matatizo ya watu, tuanze kuangalia matatizo ya kwetu ili tuyafungue yale matatizo. Kuna maeneo yamefungwa, na moja eneo linalofungwa ni wapi? Ni kwenye nafsi. Biblia inatuonyesha nafsi inaweza ikafungwa. Angalia kitabu kile, ende polepole hapa uone kwamba nafsi inaweza ikafungwa kabisa. Biblia inatufundisha. Hebu tuangalie kwanza Kutoka sura 32 mstari wa 7. Biblia inafundisha kwamba nafsi inaweza kabisa ikawa imeharibiwa. Na unaposoma kitabu kile cha Hesabu sura 30 mstari wa kwanza na wa tatu, nafsi inaweza kafungwa, nafsi inaweza kuharibiwa, nafsi inaweza ikafungwa. Kitabu cha Hesabu sura 30 mstari wa kwanza mpaka wa tatu, Biblia inasema hivi. Nianzie hapo, alafu tutakuja Kutoka 32 mstari wa 7. Natamani tu uone kwamba nafsi kumbe inaweza haribiwa, nafsi inaweza ikafungwa. Na ikiharibiwa maana yake kilichoharibika huko ndani mmoja wapo ni akili. Anasema hivi: kisha Musa akanena na wale vichwa vya kabila za wana wa Israeli na kuwaambia, neno hili ndilo aliloniagiza Bwana, mtu atakapomwekea Bwana nadhiri au atakapoapa kiapo ili kufunga nafsi yake kwa kifungo, asilitangue neno lake, atafanya sawasawa na hayo yote yamtokayo kinywani mwake. Tena mtu mke atakapomwekea Bwana nadhiri na kufunga nafsi yake kwa kifungo, naye aketi katika nyumba babaye katika ujana wake. Inatosha. Nilichokuwa natafuta muone. Inua kichwa. Nafsi inaweza kufungwa tena kwa kifungo. Roho wa Bwana yu juu yangu, naye amenitia mafuta kwenye kona gani? Kuwafungua waliofungwa. Wamefungwa kona gani? Wamefungwa inawezekana kwenye nafsi zao. Kwenye nafsi kuna nini? Kwenye nafsi kuna akili, kuna hisia, kuna utashi, ule msukumo wa kufanya jambo. Cheki, watoto wa Mungu wengi hawajui kwamba kwenye nafsi kuna akili, kwenye nafsi kuna hisia, kwenye nafsi kuna utashi. Adui akiifunga nafsi yako kwa mujibu wa hii mistari kwamba nafsi inaweza ikafungwa, kama shetani atapata nafasi ya kuifunga nafsi yako na kuambia msukumo wa kufanya maamuzi, au kwa lugha nzuri ule utashi wako wa kuamua kuchukua hatua kufanya jambo fulani, huwezi kufanya. Na hii ndio imewabana watu wengi sana. Watu wengi wanaishi maisha tofauti na Mungu aliyokuwa amewapangia, kwa sababu ndani ya nafsi zao kuna vifungo, wamefungwa. Utashi wao au ule msukumo wa kufanya mambo hawawezi kufanya. Hawezi kuinuka akafanye. Akija kutaka kufanya kachelewa. Na ndio maana unakuja kukuta watu wengi wanasema, hey, yani mawazo yalikuja kabisa. Yalikuja kufanya nianze hii biashara. Mwe nini kilibano? Sema utashi. Kanisa la Tukuyu, sema utashi. Ngoja nirudie tena. Nafsi ndani yake ina akili, nimekuonyesha. Cha pili, ndani yake nafsi ina utashi, msukumo wa kufanya mambo, alafu ina hisia. Sitaki nizungumze sana huko kwa sababu tutakaa hapo hata siku 8 tunazungumzia hisia, nafsi. Ni somo pana sana, ila nataka nikuonyeshe kwa ufupi kidogo. Kwa nini wewe leo huwezi kuchukua hatua kwenye mambo yako? Tena mambo yako tu ya msingi yawe ya kiroho, huwezi kuchukua hatua mpaka wakusukume. Kwa nini? Hasa Waafrika. Unakuta mtu anajua kabisa, yani akili yake inajua, unafahamu akili ni kujua. Anajua kabisa kwamba akifanya jambo fulani anafanikiwa, lakini hafanyi mpaka asukumwe. Ngoja nirudie tena. Kuna watu wako hapa, anakuambia mtumishi, wanamuita, anasema yani napata hamu kabisa ya nini? Ya kusoma Biblia, lakini sisomi. Mwambie wenzako sio wewe. Sioni, mwambie wenzako sio wewe. Niseme nisiseme? Cheki, watu wengi kabisa ndani ya moyo akili inamwambia kabisa, na inawezekana akili unajua inapokea wazo, yani mpaka imekuwa akili, chanzo cha akili kinatoka kwenye kitu kinaitwa wazo.
Hilo wazo linaweza likatoka kwa Mungu kabisa. Maono yote ni mawazoni kule yanaanzia. Mungu anazungumza na wewe ndani, kwenye wazo la ndani. Anakupa kitu ufahamu. Wazo likija, kuna kitu kinaitwa fikra, kuna kitu kinachoitwa tumezoea watu wengi tunasema nikawaza we, nikawaza. Sio uliwaza we. Wazo linakuja mara moja. Yaani linakuja pop, kinadakwa na kitu kinachoitwa fikra. Fikra ikikamata hicho kitu inapeleka kwenye kitu kinachoitwa kutafakari. Pale unaposema niliwaza we, niliwaza, ndio ulikuwa unatafakari. Yaani umetafakari we kabisa, ukaona kabisa yule mwanamke ndiye ambaye Mungu anasema ni muoe. Yaani kabisa yule mwanamke ndiye ambaye inatakiwa ni muoe. Sasa cheki kwenye utashi ukibano. Inuka sasa, mfuate, kanzungumze naye. Usema nitaenda kesho. Natamani kupe mfano tu, nitaenda kesho. Kesho tena nitaenda kesho. Kwa sababu akili inajua kabisa kwamba dada fulani ndiye anayefaa niishi naye. Nitaenda kesho. Kesho, kesho. Yaani huinuki. Mtondogoo, kuna rafiki yako mmoja hajui A wala B, kawai yeye. Hujai kutana na wapendwa anasema Mungu simuelewi. Sasa kwa nini? Anasema mtumishi anaangalia hivi ili watu wasisikie. Usimwambie mtu lakini sasa simwambie nini? Sasa unamjua yule mdada nani yule? Unajua yule mimi kabisa huko moyoni niliona kabisa anatakiwa mke wangu. Sasa si uko unashinda naye kila siku kanisani. Sasa nikawa nasema nitamwambia kesho. Sasa amekuja jamaa kutoka Dar es Salaam na si amemwambia. Haleluya. Wangapi umenielewa hiyo? Umenielewa? Shetani anatufunga hapo ili tusifanikiwe. Watoto wa Mungu wengi sana ukiwaona wanatembea barabarani utafikiri wazima, kumbe wagonjwa, nafsi zao zimebanwa, utashi wao umeshikwa, hawawezi kufanya maamuzi, hawawezi. Hawawezi. Cheki wa baba ambao tumepewa familia. Unashangaa mtoto ndiye anasema baba, kwa nini usifanye hivi? Unasema kwani sijui? Sasa kama ulikuwa unajua kwa nini ufanye? Mama ndo anaanza sasa. Siku nyingi mimi namwambia, yeye yupo yupo. Ndo unaona mwanaume sasa anainuka anaanza kufanya. Amechelewa. Wangapi mnanielewa? Sikiliza, sikiliza. Nafsi inaweza kutengenezewa kifungo kwa mujibu wa hii mistari. Turudi kwenye akili. Cheki watoto wa Mungu wengi. Hapa nilikuwa nakueleza utashi, nataka nikueleze akili. Angalia watoto wa Mungu wengi kama tuna akili. Unaweza ukafikiri unazo, kumbe ni kopo linatembea, hakuna kitu. Niseme nisiseme? Nikisema hili neno msinichukie. Sisi ni wenye haki, sema wenye haki. Tunatakiwa tuwafungue waliofungwa. Kama na sisi wenyewe tukifungwa hicho tunacho, tuanze kudili na sisi afu tukawafungue wengine. Cheki watoto wa Mungu wengi uone kama akili zao zimekaa vizuri. We cheki. Mfano tu, kanisani mchungaji anasema tusimame tuombe, au tusimame